Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Watanzania na familia kwa ujumla wakiwa bado kwenye maombolezo ya kumpoteza aliyekuwa mshereheshaji na mchekeshaji maarufu kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mapema ya leo mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Cute Mina kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo inamuonyesha MC Pilipili akiwa na mtoto wake wakiwa supermarket, lakini pia picha ya pili wakiwa wamepiga pamoja wakiwa wamebeba mtoto wao kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Habari zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wawili hawa kuwa wameachana, lakini mara kadhaa ambapo tulipokuwa tukifanya mahojiano na MC Pilipili na kumuuliza kuhusiana na kama kweli wameachana na mke wake, yeye hajawahi kuthibitisha kuwa wameachana, bali alikuwa anasema wapo pamoja, ni shughuli tu za kikazi ndizo ambazo zimekuwa zikimkeep busy, kumradhi, kwa sababu mara nyingi MC Pilipili amekuwa akifanya kazi zake Dodoma na mke wake huyu amekuwa akiishi jijini Dar es Salaam. Sasa wengi kupitia mitandao ya kijamii na mara nyingi imekuwa ikizungumzwa hivyo kuwa wawili hao hawako sawa, walikuwa wameachana, japo kiukweli familia hii ama marehemu MC Pilipili pamoja na mke wake huyu Cute Mina hawajawahi kuweka wazi kama wameachana au la. Lakini pia MC mara kadhaa amekuwa akisema wapo sawa na amekuwa busy tu na kazi zake Dodoma, lakini mara nyingi akirudi Dar es Salaam alikuwa lazima kukutana na mke wake huyo. Sasa mara baada ya Cute Mina kushare picha ya marehemu mume wake MC Pilipili akiwa na mtoto wake, comment zimekuwa nyingi sana. Watu wamecomment wengi sana, wengi wakimpa pole, wengine wakisema acha unafiki, mdoto ulikuwa wapi usimposti, wengine wanasema nyie si mliachana, kwa nini haukuwa unampost? Yani comment ni nyingi sana. Wengine wanasema ndio namkumbuka leo kafa. Unajua sisi binadamu kila mtu huwa anaongea la kwake pale ambapo anajisikia, na of course huwezi ukamzuia mtu kuzungumza kile ambacho yeye anataka kukizungumza, you understand? Kwa hiyo wakati nasoma hizi comments, kuna nyingine kikweli zipo hapa kwa ajili ya kumtia moyo, kumpa moyo, kwa sababu kuondokewa na mtu ambaye hata kama mmeachana, actually mtu ambaye umeshazaa naye, una familia naye, una mtoto naye ama watoto naye, kiukweli hata ikitokea amedondoka siku ya leo, lazima utajisikia vibaya, kwa sababu unawaza mtoto wako ama watoto wako wataishi bila baba, you understand? Kwa hiyo mimi naweza nikaelewa namna ambavyo ama kiasi gani huyu Cute Mina anavyojisikia kwa sasa, though hizi comment za kumuumiza, za kumsema, za kumuita mnafiki nadhani hazikuwa vema kwa sasa kutumiwa. Lakini pia nimeona baadhi ya watu wengine wanasema kuwa hakupaswa kumposti, ilibidi tu akae avumilie, ama yani kila mtu anasema la kwake, you understand? Kwa hiyo I don't know, wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, nadhani ilikuwa sahihi kwa Cute Mina kumposti marehemu mume wake? Tuandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia nakukumbusha tu kuendelea kubaki nasi kwa sababu